Mambo kama hayo sioni wana member hapo wakiongea. So tunafuatilia hiyo kesi na mimi naifuatilia kabisa kuhakikisha wale wamepata haki, kwa sababu hawa watu wa transport sector is so rotten, wana overtake, wana overtake vibaya sana. So inafaa waangalie maslahi ya wale ambao wanabeba. Alafu tena they use very gross languages. Ukipanda gari kama saa zingine pesa yako maybe umeangusha, maybe nini imepotea, unaona makanga na kuongeleza ni kama wewe si binadamu. So tunataka sanity. We are going to emphasize the Ministry of Transport and Roads to look into this matter. Niliona John Njoroge Michuki aliweka mambo ililainika, na hatutaki watu wakae kwa ofisi, wakuje mtaa waone watu wana nini namna gani ama namna gani, kwa sababu huyo kijana ameacha familia ndogo, na sisi kama bunge la wananchi tutafuatilia hiyo kesi. Nitashikana na watu hapo kama Sina Kiberenge, engineer na wale wote tuhakikisha kwamba familia yake imepata haki. Na mambo ya Super Metro pia wahakikishe hiyo familia wamekuwa wamefidiwa, ndiposa hiyo ichukuliwe. Na pia ingekuwa urahisi hiyo kampuni ingepigwa marufuku kwa muda hata ya miezi 6 ndio wafeel hiyo pinch. Hayo tutakuwa tunaendelea kupush mahali popote sisi tupo. Ile basi ambayo ile sacco ambayo itakuwa imekosea mwananchi wachukulie hatua, wapigiwe bana hata 1 year, wasioperate kwa barabara, wasaidie watu wa wananchi. So wananchi wenzangu, wanabunge wenzangu, this is the national bunge la wananchi and we need to speak, kwa sababu Wanakenya ni wengi sana. Kuna mtu alienda kazi saa 12 na atafanya kazi mpaka saa 3. Leba hapa Kenya watu wako slave sana. Hayo pia inafaa tuongee. So sisi tunaongea maneno ya wananchi, tusiongee sana maneno ya wanasiasa ambao wale wako juu. Hao watu wako mbele sana, wametengeneza mali mpaka 10th generation.
Mr. Nini? Mr. Speaker.
Sisi hata kutengeneza mali mpaka first generation ni shida. So tuongee maneno ya wananchi.
The latest case I would just wanted to bring it to attention.
Yes.
The latest case kama ile ya Super Metro, some criminals hit another mzungu on Ngong Road yesterday.
Yeah. On Ngong Road. So presidential motorcade, let me tell you this. Order, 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 order. Order, just word on that. Wakati mkutano, maybe ambulance inaenda mahali, traffic police wa hiyo area ndio inafaa chukulia hatua. So they need to control the road before the president passes.
Yes.
So I think that case will be followed. Traffic police atakuwa answerable to that.
Thank you, thank you.
There is a way those cases are being handled. So wacha nikaribishe new member. Let us encourage new members.